Hello fam, you see this? Yes, this one. This is the best thing that ever existed. Why? Just check out this video.
Mimi nataka niwaambie hawa vijana, tafadhali, hiyo mambo ya kuweka watu kwa makaburi.
Hata ukiwekwa jeneza, kwani umekufa?
Yo, it was a day of roasting. Nimekaa tu hivi nikaangalia Gachagua tu akiroast Kimani Ichung'wah, akiroast the president. And you know what? Mi sitaki hata kumalizia uhondo. We piga tu sub hapo, like, comment na ushare. And just watch it this out.
Na wameshikana na viongozi wachache wajinga. Viongozi nini? Viongozi nini?
Huyu kijana ya kwetu ni kunda ngũtũme ya Ruto. Eragwo ruma ũyũ, hũra ũyũ, igĩrĩra ũyũ kĩgenyo. Tiwe ũkoragwo akĩaria, mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩaria aikarĩte hae. Na ũngĩkarora TV wega akĩrumana, mwanake ũyũ witũ akĩrumana, ũrore Ruto hau thutha akoragwo agĩtheka. Ukiona hao wajumbe wakitukanana, ukimwangalia anacheka. Anakuanga yeye ndiye amewatuma. Si mimi namjua? Yeah, I know him. If you check when they are abusing people, wakitukana wanatembea, kama umemwangalia hapo nyuma, alikuwa anapiga piga mguu namna hii.
Alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo Ruto must go. Kuma nina zenu hao ambao wanasema hivyo.
Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza na hii matusi ya Maalim, which is worse? Si ni wewe huyo mheshimiwa?
What do you think about this all? Eh? Yaani hapa tu siasa za Kenya tu, lakini Kenya ni tamu mazee. No place like Kenya, man. Eh? Sikia hii ingine ya Gachagua from first to the last, akiroast everybody kwa hiyo gava. We sikia tu mazee.
Ukiona hao wajumbe wakitukanana, ukimwangalia anacheka. Anakuanga yeye ndiye amewatuma. Si mimi namjua? Yeah, I know him. If you check when they are abusing people, wakitukana wanatembea, kama umemwangalia hapo nyuma, alikuwa anapiga piga mguu namna hii. Huyu kijana ya kwetu ni kunda ngũtũme ya Ruto. Eragwo ruma ũyũ, hũra ũyũ, igĩrĩra ũyũ kĩgenyo. Tiwe ũkoragwo akĩaria, mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩaria aikarĩte hae. Na ũngĩkarora TV wega akĩrumana, mwanake ũyũ witũ akĩrumana, ũrore Ruto hau thutha akoragwo agĩtheka. Nĩwe ũkoragwo ũmũtũmĩte kamwĩra rumang'ania, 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 ĩtang'ania kĩna, mwĩre kĩna, ũcio nĩwe ũkoragwo abangĩte wĩra ũcio. Ndĩ ndiragĩtũraga nake. Ageririe kũnjĩra nũme andũ ngĩmwĩra wĩra ũcio ndikũruta. We ruma narĩ we. Ithuĩ tũwe watwĩrire Raila nĩ mũrogi. Kana tiwe watwĩrire? Hii matusi yote rais wewe ndio ulileta kwa hii Kenya. So hapana lalamika, it's what you started. Hii ya kutukana nani? Wewe ulituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi. Ukatuambia Raila ni mchawi. Ukatuambia nini? Sasa wewe ndio umetuma hivi vijana wanatukana watu. Sasa wewe na watu yako ndio umefundisha watoto wetu kutukana. Na hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja. Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza. Hata ukiwekwa jeneza, kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi. Mtakufa siku moja. Kwa hivyo hata kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing. It will come. It's part of life. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come. So let us not kill our children and abduct them because of caricatures na nini, watoto wanacheza cheza pale na simu. Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza na hii matusi ya Maalim, which is worse? Si ni huyo mheshimiwa? Kwa hivyo tuheshimiane kwa sababu ni muhimu tuheshimiane. Mimi sitaki nipitishe kutoka hapo. Mine ningetaka kusema hii maneno ya Nairobi. Hii Nairobi tulifanya makosa mingi sana kwa Kenya na kwa Nairobi. Tulienda tukachagua governor, kura za jamii yetu tukampatia 500,000 bila kuandikania na yeye chochote. Amefika pale ametugeuka, anatesa watu wetu na kuwaumiza. Mimi nilijaribu kumwambia awache, nikaitwa mkabila. Nilienda pale Marikiti, alikuwa anataka kufukuza watu, nikasema hapana, nikaambiwa ni mkabila, nikawekewa mashtaka huko kwa Senate.
Ati nimekataa watu wafukuzwe pale Wakulima Market. But I want to promise you, watu wetu, nataka kumpatia nyinyi my promise. Mungu akitujalia, never again, never again, kura yetu tutapatia mtu hatujui vizuri. We will never do it again. Never again. Hii Nairobi hii tutapanga vizuri na tutatafuta gavana ambaye atasimamia masilahi ya watu ya Nairobi. Hizo kura wewe Sakaja tulikupatia 500,000, utafute pahali utareplace naye. That will not be available for you anymore because hii kutesa watu kama sasa hii hawkers wanateswa, wanaandikiwa barua watoke, na ni mchoro tu. Kuna kijana wetu na alikuwa kijana mzuri sana anaitwa Jaguar, kale kama mwanake kama kale ga starehe alikuwa tuikite kuda gutume eh? Hiyo kijana ndio anapanga hiyo maneno, na ni maneno walizoea wakati ya Uhuru. Anaenda anapanga watu wafukuzwe town, alafu wanakimbia kwa Uhuru, wanarudishwa, Uhuru anapata umaarufu. Hiyo kijana ndio anapanga sasa ati hawkers wafurushwe, wafurushwe, aende kwa Ruto isimamishwe, ati ndio watu wetu wapende Ruto. Iko haja gani ndio watu wakupende kwanza kuwatesa na kuwaumiza? Kwa hivyo tunataka kusema hiyo maneno ya mchezo na wafanyabiashara wetu, hawkers wetu, mnataka kucheza na hao political game, ati muwatoe alafu msimamishe ndio wapende nyinyi. I think it is very wrong. Na huyo kijana wetu ningetaka kumuomba awache hiyo maneno. Wewe kijana, hapana tumika kufanya mipango pale ya kuumiza watu wetu. Wale hawkers walikuchagua kama mjumbe wa starehe. At least be grateful they gave you 5 years. Usiende kuingia mipango na president ati vile mtawafurusha alafu muwatetee ati warudishwe. That is playing politics with the lives of our traders and it is wrong and it should not happen. Kwa hivyo mimi niseme nikimalizia mambo ya wale vijana wetu walikuwa wanataka kutumiwa ati walete furugu katika area hii. Mimi nataka nishukuru vijana wetu wamekataa. Huyu kiongozi ni mmoja tu, anaenda anachukua pesa, anakula, anatumia vijana kuja kuleta fujo na furugo, na ndio walikuja kutupiga pale Limuru. Lakini vijana wetu ni wazuri, wamekataa hiyo maneno. Nataka kushukuru vijana, msikubali tafadhali, msikubali kutumika na huyo jamaa kutafuta pesa kwa serikali, atumie nyinyi vile alitumia nyinyi miaka iliyopita, na vijana wetu wengi sana wakakufa, wengine wakapata shida mingi sana, na ni huyo jamaa tu aliwatumia vibaya. Again amekombolewa sasa ati alete furugu katika hii Nairobi na mlima akitumia vijana wetu. And I want to thank our young people wamekataa hiyo maneno. Hata kama mko na shida, hamuna kazi, msikubali kutumika kwenda kupiga watu wengine, kuharibu mali, kutoa fujo. Afadhali tu mung'ang'ane tu kabla tupangapange hii maneno, tuunde serikali, tulainishe maneno vile itakaa. So I want to thank our young people kwa kukataa kutumika vibaya. Finally, tunataka kusema hii maneno ya Kenya kukaa bila IEBC ni makosa kubwa sana. Ripoti ya Kriegler ilisema we need to have elections, to have IEBC in place 3 years before elections. The process is as important as the outcome. Na tukisikiza watu ya president wale wanaongea huko, ukiona hakuna IEBC, upate mazungumzo ya mjumbe anasema ati tunaweza patia wewe 24 years. Mwingine anasema hata kama kura haitoshi hakuna pahali unaenda, tutaongeza, na hakuna IEBC. Ukiangalia hiyo maneno yote vile inakaa, the absence of IEBC is a pointer of a scheme ya ile maneno ambayo inapangwa. And we want to appeal to the international community to put pressure on President William Ruto and the Kenya government So that IEBC is constituted as of yesterday. We want to ask the newly elected president of America, Donald Trump, atusaidie mobilize other world leaders and other world governments to put pressure on President William Ruto to constitute IEBC to start planning and preparing for the 2027 general election. Again, tumeona hiyo.